On top of that, niongezee kitu kimoja.
Mm.
Madai, unajua sio mtu wa kuongea sana.
Yeah.
Lakini yeye ndo ali insist tufanye hii kitu. Yeye ndo alini approach mimi tena Dodoma.
Okay. Oh yeah. Yeye ndo alikuja na hilo wazo.
Alikuja na hilo wazo, afu mimi nikali digest kwa uwezo wangu, afu nikaona kwamba this is within me, na hadi mimi nikamtafuta Bwana Chibu anisaidie matangazo.
Mhm. Mhm.
Tena nilikosea sana, nilitakiwa niombe na hela.
Okay.
Makubwa.
Lakini kakupa miwani.
Hii miwani kali sana, wewe hujui, na kama x-ray na kuona bones tu.
Mm.
But on top of that, Omi, nitaka tu niongee kitu kingine.
Yeah. Yeah, so kamcheki Chibu kwa ajili ya matangazo.
Chibu, na Chibu akaniambiaje, Mzee Kigogo, whatever you want.
Yeah.
Lakini this is big.
Mhm.
Na mimi kwa media zangu zote na kusaidia we full support.
Full support.
I know aliniambiaga vitu muda mara nyingi sana, lakini nilikuwa na bad company.
Mm.
Nikashindwa kufikia goals zangu, lakini sasa hivi niko focused, nime maintain, afu na consistency.
Mhm.
Nalala mapema, no sex
Mhm. Maji mengi unakunywa, gym, gym sana.
sana. Sio lips denda is au it depends with the mood.
Mhm.
Lakini
Mhm.
this is the right people. Wewe njoo uangalie.
The right way.
It's the right move.
Mm.
Ukiona kwamba we have the number one media house supporting this project, it's a big thing.
It's a big thing. Yeah. Yeah.
Anyways.
Mimi mwenyewe naweka effort zangu.
Mm.
I put the money. Ndio maana jana ulivyoniambia tu nije, nimekuja kama kibarua.
Ndio, chap kwa haraka.
Mimi ni kibarua wako baba.
Kibarua tena.
Lakini leo mapema tu. Sema zile ndizi tunazitaka zile.
Wasafi Soap, sabuni ya mche kwa matumizi ya usafi wa aina zote. Wasafi Soap, usafi kama wote. Sasa inapatikana Tanzania nzima.